Jamani nyie, haya maisha ya imani haya. Yaani katika maisha ya binadamu imani ndio kila kitu. Kuna safari moja bwana, niliendaga sehemu fulani hivi inaitwa Ruvu, Mlandizi huku. Kutoka Mlandizi unaingia Ruvu, I think ni mkoa wa Pwani ule. Basi nienda kuuza biashara zangu kama kawaida yangu, miaka mingi sana mimi biashara zangu ni nguo, yani nimetoka kwenye nguo za watoto za mitumba nikaingia kwenye shuka za mitumba. So kipindi hicho nilikuwa nauza nguo za watoto. Basi kwa kawaida mimi huwa nafanya biashara bila hata dawa. Nafanya biashara, nashukuru Mungu kwa hilo, yani biashara mimi nafanya bila dawa. Yani imani yangu kubwa sana ipo kwa Mungu, yani kwamba ninaamini kwamba mguu wa kutoka Mtume kauombea dua, lakini vile vile ninachoamini, ukimwamini Mwenyezi Mungu kila kitu anakitenda kwa wakati sahihi. Basi mimi nafanyaga biashara situmii dawa. Sasa kuna siku katika kutembea tembea kwangu nikafika Ruvu. Ruvu bwana, hiyo nyumba nikakuta kwa mganga, yani hiyo nyumba kwa mganga wa kienyeji, sijui unanielewa. Basi nikaambia, nikasalimia. Sasa hizi jamani, kama unavyojua mfanyabiashara anakuaga na maneno mengi by the way, kwa sababu kutafuta hela sio masiala. Jamaa anauza nguo za watoto nini nini, kazinadi, sifa yake, uzuri wake, ni mtumba quality grade 1, maelezo yakawa mengi. Basi wakaniambia shusha tuone. Basi wakaangalia majirani pale, wakachukua kama mbili mbili. Sasa yule mganga naye akachagua nguo kama sita hivi za bukubuku, yule mke wa mganga. Basi akaingia ndani akatoka, akaniambia unaitwa, kwa sababu hapa aliochagua ni mwanamke. Naitwa na nani? Unaitwa ndani na mme wangu. Haya, ngoja niende hapo. Kabla hajanigea hela, kachagua nguo kama sita hivi. Basi mi nikaenda, ingia humo kilingeni ndani kwenye kilinge. Nikamwambia okay sawa, nikaingia nikamsalimia. Unafanya biashara eh, unauza? Nikamwambia nauza ila sio sana. Nataka nikupe hela, nataka nikupe dawa yani ukauze, utanipa tu shilingi 5,000. Nikamwambia mzee, imekuwa kama surprise. Yaani hiyo 5,000 inaenda kurudisha karibu 50,000. Unaenda kuuza hizi nguo unamaliza chapu. Akanijaza hiyo imani yake ya kiuganga, maana mimi imani na waganga sina, kusema ukweli sinaga, naendaga tena nikishawishiwa, ila sipendi kwenda na sipendi kwa sababu sina imani nao. Akanishawishi, hizi nguo unauza hufiki mbali, na hii Ruvu wana uhitaji, watoto ni wengi. Nikamwambia basi sawa, basi hiyo hela aliyochagua nguo mke wako, basi nitanigea tu buku. Kachagua nguo sita. Mbia basi sawa, haina shida. Chukua dawa hii, funga kwenye nguo, funga kwenye kona ya nguo yako hiyo kanga, alafu tembea nayo, utauza kuchanganyikiwa. Yaani hapa na ukiuza upite, yaani ukimaliza kuuza upite hapa urudi. Kaambia basi sawa, haina shida. Nikafunga ile dawa, lakini cha ajabu toka nilivyoifunga ile dawa sijauza kuanzia saa 6 yani kabla ya hapo nilikuwa nauza, ila yeye alivyonijaza maneno kwamba nitauza zaidi, ina maana alinishawishi. Toka nilivyoifunga saa 6 mpaka saa 8 hata nguo hii nikasema hata mimi sio wa hivi, sina nyota kama hiyo ya shida hivyo. Mpaka saa hizi sijauza hata kuangalia tu wateja toka nimefunga ile dawa. Nikasema hata ngoja niifungue hii dawa alafu niitupe. Nikaifungua nikaitupa kule, nikajitwisha mzigo. Yaani ile dawa naifungua tu naitupa, nyumba inayofuata tu nikaitwa, wewe nguo za watoto hizo eh. Wakanunua nguo za 20,000, sijui unanielewa. Wakanunua nguo 20 kwa bukubuku za 20,000, nguo umenunua 500 500, kila nguo imeingiza 500 500, sijui unanielewa. Nimepata 10,000 tayari hapo nyumba hii. Najitwisha nanyanyuka, nikaitwa mji wa pili, tunaomba tuone nguo za watoto, wakanunua za 7,000, nguo saba. Nikatembea nyumba kama tano, ya sita nikauza nguo za 10,000. Yaani hiyo siku siisahaugi mimi mpaka kesho. Nikasema Yaani nilivyokuwa na ile dawa ilikuwa ngumu sana kuuza. Nimeifunga yani, kwanza mi saa 8 saa 9 nisingefika kama ningekuwa ile dawa sina. Ndio nilifunga kwenye nguo, kumbe nimefunga mambo yangu. Eh, jamani. Waganga hapana kabisa, sijui waga wana nini. Yaani kuna sometime unaweza ukaenda kwa mganga, badala jambo lako liende mbele ndo linarudi nyuma. Asilimia 99 watu wamefilisika. Mtu ana milioni 30 40, niende kwa mganga zikaongezeke, ndio zinaenda kuisha zote na majumba unauza. Jamani, hamna. Yaani imani ya mganga mi sina kabisa, yaani sina toka siku hiyo.